Kulikuwa kuna timu nyingi zinashiriki hii michuano, zote zishakung'utwa kung'utwa, zishagongwa gongwa, zote hazipo. Sasa kulikuwa kuna mtani wangu na yeye, unajua kwenye msafara wa mamba hata kenge akosi. Sasa kale kamamba kale kamejaribu kufatafata angaizi, mwisho wa siku kamesanda. Wamekutana wauza juisi watupu juzi pale nani pale Ruangwa. Mwisho wa siku sasa wakikutanaga Azamu na watoto wa Modi, ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Mwisho wa siku sasa kamwili mwenzie kamdufua mwenzie, Simbilisi huyo katoka. Sasa nikimwangalia Simbilisi maskini wa Mungu yule, nikimwangalia kwenye ligi kuu hana chake, klabu bingwa shamdufua, kwenye Azam Federation shamdufua. Sasa hana cha kugombea msimu huu. Sasa jamani, nikimwangalia Simbilisi, kwa sababu sisi tuna roho nzuri wana Yanga. Sasa nikiwa kama rais wa wote Tanzania, msimu huu naenda, tunajua tunaenda kuumaliza msimu huu. Sasa nikimwangalia mimi naenda kutangaza ubingwa wangu kesho kutwa tu pale dhidi ya Dodoma Jiji wachunga ng'ombe pale Chamanzi. Nikimaliza mechi ile, basi Simbilisi mwa msimu huu tumwambie tukutane msimu ujao. Kwa hiyo hana hata kikombe. Sasa nikaona sio vizuri, nikaona bwana nimwandalie kikombe chake, maana kikombe chake msimu huu cha kugombea ni hiki hapa. Hiki hapa. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi, watoto wa Mudi. Jana nimeongea na uongozi wa TFF nikasema ndugu zangu hawa wamebaki wazurulaji kama watoto wa kufikia watoto wa Kimbo. Kwa hiyo hawana hata kombe msimu huu. Wakasema TFF, kama ukiwa rais wa wote Tanzania unaweza ukawaletea kombe lolote.
Tuambie mechi ya leo unaizungumziaje? Mechi ya leo.
Nimewaletea kombe hili hapa. Nimewaletea vikombe vidogo vidogo hivi hapa hivi waje achukue.
Haya, tuambie mechi ya leo, mechi yako leo.
Na kama wanataka ili hapa mechi ya leo.
Mechi ya leo.
Mechi ya leo. Mechi ya leo kwa kweli wanasema show game. Mtoto alikuja kutafuta matokeo lakini kashindwa kufurukuta mbele ya wananchi wenye hasira kali. Na wapinzani wetu niwaambie, wakiona dakika 45 za mwanzo zimekwisha, mmetoka sare sare. Ukimwona Nabi anafanya sabu, wewe mpinzani toa timu uwanjani. Ila kama utakuwa king'ang'anizi kama kupe, kitakachokukuta ni kihama kama kilichomkuta huyu. Huyu anamuita sijui nani, mnamuitaje timu? Huyu anaitwa Malundo, na nyinyi mnasema Malumo, huyu anaitwa Malundo. Kwa hiyo yale Malundo sasa nishamrundikia ndani huko. Kwa hiyo sasa huyu naye kwa haraka haraka kwa jicho langu la pili nishamgudua. Kwa hiyo naiona fainali hii hapa coming. Kwa hiyo sasa naona kabisa uwezo wa kubeba kombe la shirikisho la Kafu. Naona uwezo huu ninao sababu nazo na 100% wa kubeba kombe la Kafu.